GHAFLA tumepokea taarifa mbaya kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. Inasemekana ya kwamba FreemanMbowe hali yake sio nzuri kabisa kwa sababu ya mazingira mabovu huko gerezani. Sasa kutokana na hali yake ilibidi aweze kuwahishwa hospitali kwa ajili ya matibabu na uangalizi wa hali ya juu. Itakumbukwa ya kwamba siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 tuliweza kupata taarifa ya barua kutoka kwa FreemanMbowe, ambayo barua hiyo Mbowe aliiandika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 na ikaweza kuwafikia walengwa tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, na ndipo walengwa wakatusomea barua hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na barua hiyo ilikuwa na ina mambo mengi sana, hususani walinzi wake kuteswa sana na kupigwa vipigo vikali, huku wakilazimishwa waseme ya kwamba FreemanMbowe kweli alikuwa gaidi, kitu ambacho FreemanMbowe amekilaani vikali na kusema ya kwamba itawezekanaje jeshi la polisi kuweza kuwaonea walinzi wangu na kuwalazimisha waweze kukiri ya kwamba mimi ni gaidi, kitu ambacho kimenihuzunisha sana na nimekilaani vikali sana. Lakini bado Chadema wana imani kubwa ya kwamba Mbowe atarudi ama atashinda kesi tu na ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Baada ya hapo sasa kunayo maoni ya Watanzania juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata zima la FreemanMbowe, na maoni hayo ni kama ifuatavyo. Kuna mtu hapa ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba hii nchi yetu maovu yatakoma lini? Kwa sababu kila kukicha jambo jipya linazuka, kila kukicha jambo jipya linazuka, na hii serikali yetu haina misimamo. Lakini pia jeshi la polisi ni waonevu sana. Sijui nchi yetu hii itaacha lini mambo haya ya kiovu, maana sio kwa kuonea huko watu. Mara utasikia leo Sabaya gaidi, mara leo Mbowe gaidi, mara kesho sijui nani gaidi, kitu ambacho kwa upande wangu mimi kinanikera. Tunaomba Rais Samia aweze kuchukua hatua juu ya haya mambo yanayoendelea, umeona, kwa sababu ni mambo ambayo sio mazuri. Hiyo ni comment ama maoni ya Mtanzania kuhusiana na hiki ambacho kuhusiana na sakata zima la FreemanMbowe. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba nampa pole mheshimiwa, lakini pia ninamuombea sana na nina imani ya kwamba mheshimiwa atashinda na atatoka salama, lakini pia atarudi kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Nina uhakika 100% mheshimiwa atashinda na mambo yatakuwa mazuri na jina la Bwana litukuzwe. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema ya kwamba nilijua tu matatizo lazima yamtokee, maana sio kwa hali hiyo, maana hivi karibuni Godbless Lema aliweza kusema kwamba magereza kuna mazingira mabaya sana na machafu sana, kwa sababu kunakuwa hata chakula ni shida na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hali hiyo kwa mheshimiwa nilijua lazima itamtokea tu, lakini yote kwa yote ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afya njema na kumuongoza ili kusudi aweze kurejea katika hali yake na aweze kupambana juu ya kesi ambayo amebambikiwa ili kusudi siku moja aweze kushinda na jina la Bwana lipate kutukuzwa.
Lakini pia kuna mwingine anasema ya kwamba yani kwa shida zote anazozipitia huyu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bado tu makamu mwenyekiti yuko huko ughaibuni, nchi za watu, anapiga piga tu kelele, badala arudi Tanzania kwa ajili ya kuweza kupambana juu ya kesi ya Mbowe. Yeye anaongea ongea tu, yani sioni kitu anachokifanya. Inatakiwa arudi yeye kama makamu mwenyekiti, eh? Anaogopa nini sasa? Sasa kama anaogopa, mwisho wa siku akipewa nchi, sitakuwa ni matatizo na majanga. Kwa sababu we mtu haiwezekani uogope na una mpango wa kuchukua nchi, kitu ambacho Watanzania wengi sidhani kama wanaweza kufurahishwa na vitendo hivyo. Kama unahitaji kuchukua nchi na una pointi za kuchukua nchi, hizo ndizo pointi ambazo unatakiwa uzifanye. Unatakiwa uje umfuatilie mwenyekiti wako, upambane. Sasa wewe vitisho kidogo tu umekimbilia Ubelgiji. Sasa Ubelgiji huko, Ubelgiji ndo kitu gani? Njoo uchukue, njoo upambane ili kusudi tuone kabisa kwamba unafaa kuwa rais, sio kuongea ongea tu vimaneno maneno vingi huko Ubelgiji. Sisi hatutokuelewa kabisa, na kuanzia hapo haufai kuwa ama kuwania ama kugombea urais. Yaani nimesha kuwekea alama ya mkasi. Hiyo ilikuwa ni komenti ya Mtanzania baada juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya hali pamoja na maisha ya Aikaeli Mbowe huko magereza. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba hawa watu wanapambana sana. Lakini kitu kingine ambacho wamebarikiwa kuwa siku zote wanaharakati wamebarikiwa kuwa na wanawake ambao pia ni wanaharakati. Sijawahi kuona ama kusikia kwamba wanaharakati wameachana na wake zao. Sijawahi kusikia, japokuwa wanapitia changamoto, mateso, vitisho, manyanyaso, lakini bado wake zao hawajawahi kuwaacha hata siku na moja. Kwa hivyo wanawake mnatakiwa mjifunze kupitia hawa wanaharakati. Msilete mambo yenu na vurugu zenu na kelele zenu. Jifunzeni kupitia hawa wanaharakati ili kusudi na nyie siku moja muweze kujenga ndoa ambayo imesimama imara kama ndoa za hawa wanaharakati. Jamani, ni mawazo yangu tu. Hiyo pia ilikuwa ni comment ya Mtanzania juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata zima la mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Je, ni yapi maoni yako ewe mwana Bisan Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Asante sana na tukutane wakati mwingine.